Tunaanzia nchini Marekani. Hatimaye Marekani yaanza kutafuta uungwaji mkono ili kuiwekea vikwazo nchi ya China. Kwa mujibu wa Reuters, mashauriano yapo hatua ya awali yakilenga kupata washirika kutoka mataifa mbalimbali, hasa kundi la nchi la G7 ili kuratibu vikwazo vyovyote vitakavyowezekana. Uamuzi huo unafuatia Washington na washirika wake kuituhumu nchi ya China kuwa inataka kuisaidia Urusi silaha za kivita ili kupambana na Ukraine, licha ya serikali ya Rais Joe Biden kutoweka wazi ushahidi. Aidha, Marekani imeidhinisha kibali cha kuizuia Taiwan silaha za shilingi trilioni 1.4 akiwemo makombora ya meli F-16, makombora F-200 ya kukinga ndege AMRAAM ya 100 na AGM 88B. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani yaanza kutafuta uungwaji mkono ili kuiwekea vikwazo nchi ya China. Na taarifa kutoka huko Shinyanga, askari watuhumiwa kuvujisha siri za wanaotoa taarifa. Baadhi ya wananchi wamedai wizi unaoendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaochangiwa na viongozi wa ngazi ya juu, ambayo wakipewa taarifa za wezi wanawakamata watuhumiwa, muda mfupi baadaye wanawaachia, huku taarifa zao zikivujishwa na askari wasio waaminifu. Mwenyekiti wa kijiji cha Marugoye Charles Mwinule amesema ukitaka maisha yako yawe mafupi, shughulikia na mafuta ya SGR yanadaiwa yanaibiwa kupelekwa Mwakitolilo machimboni. Akieleza madai yao, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ASP Janet Magomi ameahidi kulinda wananchi watakaotoa taarifa za wizi, na pia jeshi litawashughulikia askari wanaodaiwa kuvujisha taarifa hizo. Ni taarifa kutoka huko Shinyanga, askari watuhumiwa kuvujisha siri za wanaotoa taarifa za wezi wa mafuta na mradi wa SGR. Na kocha wa zamani wa Simba Sports Club asema Mayele ni striker wa ukweli, anajua ya kufunga. Kocha wa zamani wa wanachama wa klabu ya Simba Sports Club Jamhuri Kihwelo Julio amesema licha ya kuwa mpira wa sasa hivi mbinu nyingi inasababisha wachezaji wengi kufunga magoli, lakini Fiston Mayele wa Yanga African anaweza kufoa popote bila kujali mbinu zinazotumika. Ameongeza tabu inayowapata Mayele ni kuwa anakabwa sana kwa kuwa anajua ni mtu hatari, anajua mastraika sio mafundi wa mpira, lakini Mayele ni fundi, anaweza kumiliki mpira, kuuchezea, kupiga chenga na kutoa pasi. Ameongeza kuwa hata goli alilofunga dhidi ya Real Bamako lilikuwa gumu, lakini alifanikiwa kwa kuwa anatumia miguu yote kupiga mashuti na kuweza kutumbukiza mpira nyavuni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kocha wa zamani na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Jamhuri Kihwelo Julio amesema licha ya kuwa mpira wa sasa hivi mbinu ni nyingi kusababisha wachezaji wengi kufunga magoli, lakini Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, anaweza kufunga popote bila kujali mbinu zinazotumika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.